Leo ikiwa tarehe 24 mwezi wa tatu, zimebaki siku chache kabisa kumaliza mwezi huu na kuingia mwezi wa nne. Na unakumbuka vizuri kabisa miezi kama hii hapa ndio miezi ambayo mtoto wa Paula na Marioo alizaliwa, na kiukweli unakumbuka vizuri kabisa kipindi kile Watanzania walipokuwa na hamu na kumwona mtoto huyu yupoje, kwa sababu kuna story mbalimbali ambazo ilisemekana kwamba mtoto huyu amefanana sana na Paula, na hilo ndio jambo ambalo tumesikia na vitu kama hivyo. Lakini hadi sasa hivi mtoto huyu anaenda kufunga mwaka mmoja tangu azaliwe, bado hatujapata bahati ya kumwona vizuri kabisa kwa ukaribu. Na hadi sasa hivi Watanzania wanamuomba Paula kwamba siku moja itabidi tu tuoneshe mtoto huyu hata kabla hajatimiza mwaka mmoja. Sasa hivi ana miezi kama 10 naona, na imebaki miezi kama miwili au mmoja kutimiza mwaka mmoja. Sasa bana, kuna hii hapa video na picha mbalimbali ambazo ameposti Paula moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia mama mzazi wa Paula ameposti pia, Kajala ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Na pengine hii hapa ni picha ambayo at least tunamwona vizuri kabisa mtoto huyu, utaona rangi yake ipoje, lakini pia utaona muundo wa sura yake ipoje, lakini pia utamuona jinsi alivyosimama kwa mara ya kwanza. Mara nyingi sana video mbalimbali ambazo tumeziona before ni video ambazo mtoto huyu alikuwa amebebwa, lakini this time tunamuona amesimama hapa, na kikweli watu wengi wanasema mtoto huyu kwa nyuma tu ukimwangalia sasa hivi unaona kabisa kwamba mtoto huyu amefanana na Marioo. Lakini pia ukiachana na hivyo muonekano wa nyuma, ukiangalia sura yake hapa kwa ukaribu kabisa, mtoto huyu asilimia kubwa ya watu wengi wanasema hata sura yake ilipokaa hapa mbele ni kama Marioo kabisa. Lakini pia kitu ambacho kimetushangaza zaidi, hata rangi yake si rangi nyeupe sana kama Paula au Kajala, ni moja kwa moja kwamba mtoto huyu amechukua rangi ya baba yake. Bana, mimi na wewe tunasubiri kwa hamu sana, na of course na imani kabisa siku ya birthday ambayo itafanyika mwezi wa 5 kama sikosei, ndio siku ambayo tutamuona mtoto huyu live kabisa bila chenga kwa mara ya kwanza, na hilo ndio itakuwa hilo ndio itakuwa tukio la kwanza kabisa kwa Paula pamoja na familia nzima ya Marioo kumuonesha mtoto huyu hadharani, na ni jambo ambalo kila Mtanzania amesubiri kwa hamu sana litokee na hatimaye linaenda kutokea. Nikushukuru sana mtangazaji wako, naitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema rafiki yangu,